Waziri wa Nishati January Makamba amesema licha ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini kuwa ni nje ya uwezo wa serikali, watahakikisha upatikanaji wa mafuta unaendelea kuwepo bila kuathiri shughuli za wananchi. Waziri Makamba amebainisha hayo leo wakati akitoa taarifa fupi kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya uzinduzi wa kituo cha mafuta cha Total Energies kinachoendeshwa kupitia mfumo wa nishati ya jua. Amesema kuwa serikali kupitia wizara hiyo ipo katika hatua nzuri ya kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha Tanzania inakuwa kitovu cha uingizaji na uagizaji wa mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki, huku akibainisha hatua zinazotekelezwa kwa sasa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya ushushwaji mafuta bandarini ambao kwa sasa hautoshelezi mahitaji.
Hilo ni jambo muhimu sana na ni maendeleo makubwa katika sekta ya nishati hapa nchini, na sisi kama serikali tunaunga mkono matumizi ya nishati jadidifu ikiwemo nguvu ya jua. Lakini pia tumekuja hapa kwa sababu Total ni kampuni kubwa na muhimu na inayofanya biashara ya mafuta hapa kwa miaka 50, na sisi kama serikali biashara ya mafuta ni muhimu na mhimili wa uchumi na maendeleo ya nchi yetu, na kama serikali tunatambua hali iliyopo sasa ya kupanda kwa bei za mafuta na tunaifuatilia na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mafuta unaendelea kuwepo wakati wote. Sababu kubwa ya kupanda kwa bei ya mafuta ni vita inayoendelea huko Ulaya, lakini pia ni ongezeko la mahitaji ya mafuta baada ya ugonjwa wa COVID kupungua na shughuli za usafirishaji na uchumi kufunguka upya, ambayo haikuenda sambamba na kasi ya uzalishaji. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini sisi tutachukua hatua zote kuhakikisha kwamba mwananchi haumii na mafuta yanakuwepo. Tuko katika hatua za mwisho za kuongea na makampuni ya sekta binafsi kufanya uwekezaji mkubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam wa miundombinu ya ushushaji na uhifadhi wa mafuta ili kuweza kutimiza ndoto hiyo. Tutakapofanya hivyo, basi hata uhakika wa upatikanaji wa mafuta utakuwepo pamoja na unafuu wa bei vile vile utakuwepo. Kwa hiyo katika bunge la budget linalokuja tutatangaza hatua hizo na mahala tulipofikia katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kweli kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua nembo na jina letu jipya kutoka Total kwenda Total Energies, tukiwa na malengo sasa ya kutanua wigo wa aina ya nishati tunazotoa, ambapo tutaanza kutoa nishati jadidifu, ambapo tutapata umeme kwa njia ya jua, kwa njia ya upepo na vyanzo vingine ambavyo vinachangia katika uzalishaji wa nishati jadidifu. Kwa nini tumefanya katika kituo hiki? Ni kwa sababu tangu mwaka jana tulipofanya maamuzi ya kubadilisha jina, tumekuwa kwenye mchakato wa kuvibadilisha vituo vyetu viwe vinatumia nishati jadidifu, na katika vituo ambavyo tumeshavifanya vituo 24 vyote katika nchi yetu ya Tanzania vinatumia sasa umeme wa jua, ambapo mnajua kwamba dunia na nchi yetu viko katika mwelekeo wa kusaidia kupunguza na kuondoa uharibifu wa mazingira na hali ya hewa. Na sisi kama Total Energies tunaunga mkono jitihada hizo kwa sababu tunaamini ili mwanadamu aendelee kuishi na kufurahia na kuwa salama, tunahitaji pia mazingira na hali ya hewa iliyo salama.
We promise our quality of product, which is, to also bring this product, in every town like we are doing. We'll solarize this service station by 2023. We are here with a large ambition when it comes to the whole panel of energies. But today, of course, is the first step, and it's all our ambition when it goes to net zero carbon. It's also ambition to the transformation of the company to Total Energies.